Mate, Mate,
Unanijua?
nakujua kuliko wewe ambavyo unajijua mwenyewe.
Nakusikiliza mimi mtoto wa mwanamke mwenzio. Niambie dada yangu, unasemaje?
Mate, nisikilize, nimekutoa kule, lengo sio kwenda kwa Msati wala cha Mtungi. Kuna kitu nataka nikwambie.
Unataka uzungumze nini na mimi?
Mate, kuna ndoto mbalimbali wewe unaota usiku, hususan huwa unaona mtu anakuambia kwamba anakupenda. Ile sio njozi, bali ni ukweli mtupu. Na mtu ambaye anakuambia anakupenda kila siku katika njozi usiku ni mimi hapa.
Nisikilize dada yangu, nikwambie kitu. Sawa? Naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini kabisa. Sawa? Ipo hivi. Sio kila mwanadamu ambaye unamuona anatembea barabarani au umemkuta sehemu ukajua kabisa hayo unayohitaji kumwambia wewe ukahisi kwako ni ya msingi. Si unanielewa hapo? Mimi sipo kwenye hizo njia ambazo unasema. Na hata kama nikasema nataka kuoa, siwezi kuoa mwanamke wa mifumo yako wewe, sikuwezi. Hali yangu yenyewe tia maji tia maji, pangu pakavu tia mchuzi. Nyumbani kwetu hapaeleweki. Leo tumekula, kesho tumelala njaa. Tukila asubuhi hiyo ngoma mpaka usiku inaitwa ndefu. Haya, wewe ukaenda kuniambia mimi wewe nitakupa nini? Kingine, jifunze sana kuwa na stara. Mimi mtoto wa kiume mama, umegeuka tu mate. Leo ndo kwanza kwanza nimekuona leo unaniambia unanipenda. Sasa mimi wewe unanipendea nini? Sikia nikwambie dada, siku nyingine unapokutana na watu jaribu kuwa na stara kwenye moyo wako. Moyo wako huo ni wa uvumilivu. Angalia. Wewe. Sawa mpaka naenda huko.
Sasa basi, laiti angelikuwa amenisikiliza au kufuata matokeo yangu, haya yote asingewapata, lakini akakaidi maneno yangu. Sasa chungu kijikoni chaiva.
Ambozo. Ambozo.
Eh, baba.
Hai. Ah, mimi ndo hii tena. Hapa nishakuwa tayari hapa, mimi kiatu kinalia.
Wewe nenda. Kaka, tokea jana unafanya kazi ya kuagana humu ndani kama tuna mkewe.
Mimi naenda ndio. Sasa ndo nini mwanangu? Koti kubwa la jinsi umechomekea na suruali ya kitambaa ndo maisha gani sasa? Wewe kila muda mkanda nje mkanda nje, alikwambia unachomekea koti la jinsi na suruali ya kitambaa na.
Yaani unajua bei yake hizi? Hapo ongea tu ndugu yangu. Hapo katika thalatha na watano.
Punguza ushamba kidogo basi. So unakuja kule tena kijijini watu wanakuona hivyo tena hapa kidogo ulipokaa mjini mjini kule kijijini kabisa. Hivyo.
Kila mtu ndugu yangu ana fashion zake. Nitakuwa sikusaidii.
Hapo mwanangu ubadilike basi.
Sawa, nenda.
Sawa. Katalogi mimi ndo naondoka tena hivyo. Ila ukija kule kijijini hivi bwana usivae bwana ushamba tena huko.
Ah, bwana usinipangie sheria bwana, mimi napanda kujisikia bwana.
Wewe unaonekana huko umekuja wenyewe wanaita kudevelop, wewe tena hujadevelop.
Mimi napanda kujisikia. Hizi ndio pigo zangu.
Umedevelop.
Sawa. Kiatu kilie bwana.
Ondoka ndio.
Safari njema. Na maneno yakiwa mengi nitakuwa sikusaidii bwana.
Sio lazima.
Sawa.
Ondoka.
Sisi wengine sio waongeaji. Wewe mwenyewe miguu yako kushoto kutupu. Eh? Umechukua begi hilo la mwanamke hilo. Mbona mimi siongei? Najua umeshikwa na matatizo mengi ndio maana mimi sitaki kuongea mengi. Kuangalia hapo kitembea. Bata si bata, kuku si kuku.
Sister. Dada. Dada. Utakuwa kaenda wapi? Sio kwa rafiki yake au magengeni? Maana sio kawaida yake kutoka. Na hizi embe hizi huwa yeye ndo anakula mara nyingi. Kwa hiyo itakuwa yuko mbali. Sasa hapa cha msingi nikamwangalia kwa rafiki yake.
Watu wengine bwana, ukitaka kuwasaidia unawasaidia kwa moyo mmoja. Simu kila wakati. Chechele chechele. Mimi nimekwambia nakuja. Eh? Simu muda wote mimi ndo mganga wako kwani? Unisumbua au ni gari kwenda kwenyewe? Jamani.
Kaka. Hapa kaka, kila unacholipanga jambo haliishi, linaishia kati. Ukipanga kwenda kwa mganga mauzauza, labda tuende kwa shehe mauzauza. Yaani hadi nilipo mimi sasa hivi nimeamua nikae tu mauzauza wangu ndani, na kitochoelekea mimi hapa nitaondoka.
Yaani mwanaume ndio kichwa cha familia. Unaposikia mwanaume basi ujue wewe ndio kichwa cha familia. Sasa kama kichwa cha familia alafu ukawa na wazo la kutoka kwenye eneo lako, huko ni kufeli. Alafu kingine, nyinyi mnaenda kitoto. Haya mambo mnayafanya kuwa mepesi, utoto tu tunakuwa mwingi. Nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kutembea safari za usiku kwenye magari makubwa, malori. Sawa? Kuna siku moja hivi dereva wa lori tupo katikati ya lami. Sawa?
Kinatokea kichwa tu cha mtu kinakuja huku katikati ya lami. Basi nakwambia dereva yule kachanganyikiwa, nakwambia kama kwenye siti yake kaja kwangu mimi, yule anahangaika. Mimi nikamwambia tulia, nikamata usukani. Nikatia nikitia katikati ya lami hivi na hivi, kichwa kinakuja na mduli. Nikamwambia dereva kaa pembeni, nikamtikisa hivi. Tia dunga mwanangu. Jamaa alinishukuru, kile kichwa kwisha habari. Nikamwambia umeona jasho chapa chapa dereva amini. Sasa mjomba, ndugu yangu nikushauri. Mwanamume anapopanga jambo haitakiwi kufeli. Swala hili mimi nimeingia hapa. Nimeona kidogo vijiuzauza vidogo vidogo, mtu katoa kopi kama square, eti mimi na mwenzangu humu ndani. Nilicheka sana. Sasa wewe utaona.
Astaghfirullah. Wewe anapiga astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Mara tatu tu.
Astaghfirullah. Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Mimi nakwambia vipi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nenda. Kinachokukuta mimi usinishirikishe.
Sawa. Wewe umeshindwa?
Eh.
Mimi yani ujio wangu hapa mimi kutoa dawa.
Sawa. Imishe.
Niache.
Sawa. Wewe nenda.
Mimi?
Eh, nenda.
Utaona.
Sawa. Alidi.